Juma Karim, Juma Mubarak, assalamu alaikum. Ujambo na karibu sana uwanja wa Gwambina. Eneo ni Misungwi jijini Mwanza, Rock City. Wenyeji wakiwa ni Gwambina FC wakikabiliana na KMC kutoka Dar es Salaam. Kamishna mchezo huu Fred Maganga kutoka Geita anaongozana na waamuzi chini ya Selemani Nonga kutoka Arusha kuingiza timu zote mbili. Unamilikiwa na klabu hii ya Gwambina chini ya Alexander Mnyeti ambaye pia ni mbunge mteule wa. Mwamuzi ni Selemani Nonga, mrefu kuliko wote, lakini bwana mdogo tu huyu ambaye anatokea zake Arusha. Atakuwa pale katikati akisaidiana na mwana mama Grace Wamara, mwamuzi msaidizi nambari 1 kutoka Kagera, wakati line 2 atakuwa ni Robert Luhe. Hakika itakuwa ni mechi nzuri sana. Fulgence Novatus, mwalimu ambaye anaamini sana katika kucheza mpira wazi, acha tucheze mpira, let us play football, dhidi ya Kondo ambaye naye anataka zile gonga kukung kukung kama Bruce Lee. Kikosi hicho Oscar
Mwalimu ameamua baada ya Baraka Mtui kuwa na majeraha, kwa hivyo amepata nafasi Salum Kipaga na Levocatus Richard kucheza katika pacha ile ya ulinzi wakati KMC Martin Kiga anaanza eneo la kiungo na Jean Baptiste Mugiraneza, wakati Hassan Kabunda akitokea upande wa kushoto na Ken Ali kulia, Paul Peter na Emmanuel Mvuyekure wakiaminiwa kwenye eneo la ushambulizi. 11, unaweza ukaona
Papa Mukulu, papa mutu ya pesa furusi, Baba Dolali Mwinyi Zahera, tracksuit ya timu ya taifa ya Kongo, akaona hata acha nikatie pensi kama kawaida yake. Utambulisho wa Mwinyi Zahera. Fulgence Novatus akiwa na Athumani Bilali Bilo Bilongo, kocha msaidizi na Novatus no. Na huyu ni Habibu Kondo, kocha msaidizi wa kikosi cha KMC. Karibu sana, hii ni VPL Vodacom Premier League, uwanja wa Gwambina uliopo Misungwi, Mwanza. KMC wakiwa ni wageni wa mchezo huu. Na burudani hii sasa. Paul Peter anakwenda kwa Muhammad Shabani Makaka, ameachachia nywele kidogo. Israel Patrick, David Bryson kwenda juu ya lango, ni off target. Kabunda anapenyeza pasi tamu kweli kweli, Paul Peter offside. Kwa pasi kisu ile Oscar
pasi nzuri Hassan Kabunda kwa tayari Paul Peter.
nakutana nayo Kipaga, yupo chini Martin Kigi,
Meshak Abraham yeye alikuwa anamiliki mpira, control ikawa nyumba, kamweka chini Martin Kig,
tifuta Israel Patrick Mwenda anapambania kombe kule. KMC 0,
mpira ambao ulikuwa tayari umerushwa
ule mkono ule.
kono kabisa wa Paul Peter.
Ahmad Nasor alinyunyiza tu hivi kama mzaha mzaha. Juma K Juma kachungulia huu mpira unakwenda wapi, na alikuwa ameshatoka kwenye goal line. Hao ni mashabiki wa Gwambina wakiwa wametulia zao wakiendelea kutia tia hamasa. Ndio foul ya Paul Peter
Alikuwa anaondoka Hassan Kabunda alijaribu ikagoma, Martin Kig akatandika leri. Alikuwa na uwezo wa kuendelea kumkaba bila kufanya hicho ambacho amefanya. Lazima
na Gwambina wanapambana kuchukua mali. Mwamuzi anasema weka foul. Peter na mwamuzi msaidizi nambari 1 Grace wa Mara. Mimi ndo referee Rajab Athumani, weka ndani huku. Hawatababaisha babaisha tu. Kona pili hiyo sasa inaminwa ndani kule. Mwamuzi anasema weka foul hapo. Charles Kadikilo Amos jaribu kuweka ndani kule, kiujanja ujanja tu
foul ilipigwa vizuri, alicheza Mugiraneza, baadaye ikaenda nje. Alicheza kama kwa mkono. Kwa picha marejeo, acha tuone vizuri.
kweli kweli. Mwenyekiti wa timu ya Gwambina huyu ametulia zake. Bryson anapiga inchi kuona Makaka yuko wapi, kambulia hewa tu pale.
Ni foul kuelekezwa Gwambina. Kuta ule. Lusajo jaribu kumimina ndani bao kwa KMC. Weka bao zuri kabisa Lusajo Mwaikenda. Mlinzi ule wakati wa KMC ambaye amesogea, anamimina kitu kambani. Israel Patrick, kichwa kizuri kwa kipa anataka panzi, anaona mpira huu hapa, mguu upande, Makaka anataka kujiua vipi jamani? Bao zuri sana linafungwa hapa.
Israel Patrick Mwenda akionyesha hodari kwenye anavyofahamu namna ya kupiga mipira iliyokufa, lakini umaliziaji wa Lusajo Mwaikenda ambaye alipanda, alipiga kichwa akiwa azongwi na mlinzi yote wa Gwambina, akiwa anaongoza kama watafanikiwa kulinda uongozi walionao.
Jaribu sasa shuti la kwenda nje ya lango.
Jaribio hilo Jimson Steven Mwanuke, shuti zuri, eneo ambalo KMC pengine walidhani angepiga pasi, lakini yeye akaikandamiza moja kwa moja
Dakika 45 zimekamilika uwanja Gwambina, Misungwi, Mwanza, Tanzania. Wenyeji 0 KMC bao 1 Mohamed Shaban Makaka. Kipindi cha pili kimeanza uwanja wa Gwambina hapa. Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, KMC wakiwa ni wageni wa Gwambina Football Club. Jaribu kupambana, fanya kosa lile. Jameson cheza goalkeeper Juma Kaseja Juma. Dogo Dinaso analazimisha ndani kule, cheza diving kuokoa. Anaiokota ndani kule, lakini wapi? Goal kick. Gwambina ameanza kwa nguvu.
kabisa. Wameanza kwa kasi. Tazama nafasi hiyo ambayo alipata Yusufu Dunia na shuti lake la pili kwenye mchezo ambalo halijalenga lango.
Rajab Athmani kula nguzo ile. Weka nyingine tena kule, mpoteza. Mwenye bahati ana bahati tu. Juma Kaya akajaribu kucheza, kagonga mtambao wa panya. Wewe
Shuti zuri sana ambalo alilichonga Rajabu Athman. Uzoefu wa Juma umemsaidia kuipara
shatumbukiza pale, Makaka anacheza tena vizuri.
mpira ambao ulianza na Israel Patrick Mwenda, aliongezea safari Peter toa vibaya, onekana kuchechemea, lakini Hassan Kabunda pia.
Bruce Richard, twende mbele mbele kwa mbele, kaka Jacob Raymond. Juma K Juma na dive chini chini tu kwa manjonjo na madoido. Mohamed Samata, Enzi Vincent Chikupe pande lile. Hamad Nasor ameshatupia Jacob Raymond Masawe, anageuza gia angani. Jacob Masawe kandani huku kona. Kenneth Masumbuka naiba mali ile, ana nafasi kubwa. Kabunda yuko mbali sana. Da goalkeeper Mohamed Shapa inanyunyizwa ndani. Juma K Juma amechomoka kule, weka mkwaju, lakini amechezwa foul. Mwamuzi asema weka hapo, na Kaseja analala chini, weka na mto pale shehe.
Jaribio zuri, foul ambayo ilipigwa wakati Juma anaenda hewani, aligongwa akaenda chini akapoteza dira ile ya mpira, na baada ya kukamata
Lakini ilikuwa ni baada kwenye tukio pale, akaona aya mambo ya Gwambina, kapela hizo kama hizo zinapatikana. Ahmed Ali tuma hela tu nikununulie shehe. Mashallah, kapela imekaa mahala pake. Mabadiliko yanafanyika, anatoka Hassan Kabunda, hakuwa kwenye kiwango kizuri sana katika mchezo wa leo. Anaingia sasa Master Reliants Lusajo, anaingia Paul John Onga, Baba Paroko, anatoka Yusuf. Mabadiliko mengine tena, vijana wa Gwambina wanaingiza nyota wengine kutafuta bao. Anaingia Aaron Lulambo, anatoka Hamadi Nasor.
Masawe Kenneth anagusa mali ile. Revo anaisogeza timu, kuna mchezaji wa KMC yuko chini, lakini mbungi yapigwa. Anajaribu kwenda sasa vijana wa Gwambina wa Meshack Abraham. Lusajo anakataa. Inaminwa Lulambo. Jean Baptiste Mugrane Zanakia yuko chini. Nyota wa KMC Mwambungu.
Namna ambavyo kati anatua Yusuf Dunia alitua kwenye goti lile la Kenny Ali.
Kadi ya njano Paul Peter. Bila shaka ni majibizano na mwamuzi Selemani Nonga ambaye bwana mdogo Paul Peter. Jezi shilingi ngapi hiyo? Usije ukajikuta unataka muuzaji badala ya jezi. Tafadhali sana bwana. Paul Peter anapambana lakini inaondolewa ile. Kuna mtu ameng'atwa. Yusuf Kagoma. Wakati nasambia vipi, mbona weka hivyo?
Namna ambavyo Paul Peter na anapaswa kuwa makini, tayari ana kadi ya njano.
Ule. Aitamam kabisa. Anamkea Kenneth Masumbuko. Kenneth Masumbuko. Jambo ule. Wakati huo Ludovic Charles anamwita Selemani Nonga. Bila shaka kuna jambo limekwenda tofauti na sheria. Habibu Kondo anafuatwa. Njoo hapa, ni nani anaitwa? Kadi ya njano kwa Emmanuel Mvuyekure akiwa kwenye benchi pale. Ima anashangaa, bila shaka kuna kauli ameitoa Emmanuel Mvuyekure akiwa amekalia benchi. Zimesalia, bila shaka ni ngumu sana kwa wenyeji. Oh. Ukisikia mtu anapigwa chenga mpaka na tambando hiyo, piga na kibao, bado unapiga kibao wa wa wow. Amos Charles Kadiliko akaizima ile, kapiga hewa. Martin Gigi udambwi udambwi, marhaba tamam. Xavier Ngaweje, marhaba, safi kabisa, tamu huo. Lakini aliyegonga Gwambina wana haraka kama kinyonga anashuhudia kuchomwa moto kichaka. Nafasi nzuri sasa, Lusajo Mwaikenda. Oh, Reliants Lusajo ameokota dodo, anapata mali katika eneo zuri kabisa. Unaweza kusema anaimaliza mechi, anaua mechi dakika za mwisho kabisa, tatu zikisalia. Gwambina wametafuta sana, wamehangaika wote. Harrison anakuambia leo ni leo, misumbwi ni ya KMC, misumbwi ya Kino Boys. Hakika striker huyu ambaye ni matata kweli kweli, Lusajo Reliants anaandika bao la pili kwa KMC na wanapongezana. Imekuwa ni wakati mzuri, mpira mrefu ukatumbukia, akaambia nimeokota dodo na litawachoma sana. Cheche imeenda kule golini. Mohamed Makaka Shaban, jasho linamtoka, amedive lakini amedaka panzi katikati ya miti mirefu. Oh,
Bao la tatu kwa Reliants Lusajo msimu huu.
David, nipe nikupe. KMC wanapepea namna hii, inawekwa ndani kule, weka mkwaju mwingine. Kama Gwambina walidhani mambo ni rahisi kwao, basi inakuwa ni kilio cha mtu mzima. Athmani Bilali anaziba uso, wakati wa David Bryson akiweka bao la tatu, akitengeneza ubao mnono kabisa, mabao matatu, akiomba radhi katika timu ambayo ameichezea bila shaka kwamba nimewaadhibu, nimewachapa, nimewabomu wabomu, nimewavunja vunja, mtafanyaje? Ndo kazi yangu. Wakati Meshak Abraham hajui cha kufanya.
Iliwekwa katika nafasi ile David Bryson. Makaka amekaa pale pale tu. Asema ndo nini jamani? Tunakula tatu. Sato tuwape, Sangara tuwape, thalatha tule. We!
Pango mzuri gongeana baina ya Masud Abdallah na Bryson David.
Salia hapa. Unaweza kusema sio kidude, vidude sasa vitatu inamiminwa ndani huku katika nafasi. Akaseja na shangana wachezaji wenzie kwamba vipi inakuwaje kuwaje. Rajab weka kichwa kile cha kuchumpa Jacob Masawe. Wanatofautiana katika bench pale, kila mtu haelewi. Mabao ni matatu. Kino Boys yao. Oh, mabao matatu, pointi tatu, soka zuri. Gwambina hoi wanakandamizwa nyumbani. Fulgence Novatus alichoamulia leo ni kuchomekea vizuri na amependeza kweli kweli. Bilali Kanuna kipara kile kimetoka jasho tu. Kwamba kaka jasho ili la 3-0. Mohamed Makaka ameokota tatu. Gloves nzito zile mkononi. Wakati huo Juma Kaseja, Juma captain, anasema tumefungwa 1-0 na Yanga kule Kirumba, hatuwezi kufungwa na ninyi vijana wadogo. Ndio kwanza mmepanda, sisi tumo tumo. Thalatha bin sufur, thalatha mara. Oh!
Mechi imekuwa nzuri ya kuvutia. Ama hakika namna ambavyo Gwambina wamecheza hii leo, wamestahili ukipata.